Shishi mwali wangu, sasa jiandae kikamilifu kwa ajili ya pambano na tendo takatifu usiku wa leo. Mwanaume anayejua thamani halisi ya kiuno chako na anayejua namna ya kuenzi urembo wako tayari yuko chumbani anakusubiri. Kwa shauku kubwa uko chumbani, na naomba usiniangushe leo mwali wangu. Sijui umenielewa?
Sawa kungwi wangu mpendwa, mimi nimekuelewa na nimekupata vyema kabisa. Nitafanya kila ulichonielekeza bila hata kukosea hatua moja. Sasa kungwi wangu, lile ilikuwa ni la kufichana kweli? Mimi ungenielezea tangu mwanzo, mbona ningekuelewa tu. Alafu sasa nikwambie mwenzako. Nilikuwa nimemisi. Sawa, nimekuelewa na nimekupata vyema kabisa. Nitafanya kila ulichonielekeza bila hata kukosea hatua moja. Halafu nitahakikisha yani ana enjoy na mpakata. Fanya kama unaona. Naamini ataendelea kunisifu maisha yake yote.
Kungwi mama we. Yeah, kungwi mama we. Oh, kungwi mama we.
Kwa hiyo ukajua ukinifumba macho sitokufahamu na kujua sana na naijua pia harufu yako. Yaani hata ukiwa mbali moyo wangu na seti pili anakuja.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Hiyo yote inatengenezwa kwa sababu ya upendo, kwa sababu ya love.
Nimefurahi kusikia hivyo mpenzi wangu, na nakuahidi nitakupenda siku zote za maisha yangu. Yaani sitokuacha.
Kungwi, naomba leo nikuite jina lako halisi, Viola. Yule shishi kashindikana. Nimezunguka sana, nimekutana na mabinti wengi wadogo wadogo kama yeye, lakini yeye kashindikana. Yaani kusema ukweli, yeye ni kama Yanga kwenye ligi ya Tanzania. Naweza kusema kanipiga vitu vitano chap chap, kiasi cha kwamba nimeshindwa kumuelewa huyo mtoto anapiga mchakanyo wa aina gani. Kiukweli yule mtoto ni Messi mtupu hapa Bongo.
Hayo unayoongea ni kweli au unanichanganya tu hapa?
Kwa nini nifiche?
Mimi pale nimedata Viola. Wewe ni kungwi, wewe umefunzwa, wewe unafundisha watu. Wewe ni kama mwalimu wa mathematics, anamaanisha hisabati hapo kwa Kiswahili, ambaye unawafundisha watoto walioshindwa kuelewa na wakaelewa. Kiukweli naomba jambo moja. Mimi yule shishi kwa mwezi naomba niwe nampata mara 4.
Oh, kungwi mama we, kungwi mama we.
Kwa wiki ya kwanza ya mwezi nampata, wiki ya pili, ya tatu na ya 4.
Baba, sasa hapo chakula kipo jikoni. Je, kikiiva kitakuwa na utamu wa aina gani?
Kiukweli kikiiva nahisi litakuwa ni kama pilau ambayo limesomewa na mashehe wa BAKWATA. Na nakwambia hivi, nitakula mpaka ukoko.
Ah, shukran sana. Yaani umemaliza kila kitu. Hiyo kwa mwezi mara mbili au mara tatu. Acha. Yaani hapo kila kitu.
Yeah, kungwi mama we. Oh, kungwi mama we.
Wewe vipi? Mbona una raha wakati bado hujamaliza?
Ha? Si nimeshamaliza kazi naondoka. Nipe changu. Afu ukizingatia saizi kumeshakucha.
Nisikilize nikwambie. Naomba unipige cha mwisho cha moto moto, alafu ndio uondoke. Tafadhali mpenzi.
Mi kazi nimeshaimaliza tangu jana usiku. Alafu nimetoa staili zangu zote. Niloiacha hapa ni staili moja tu. Ni paka kanusa bomu. Alafu hiyo staili siitoi bure bure. Hiyo staili mimi siitoi bure bure. Lazima uongeze pesa. Bila hivyo sifanyi kazi za kitoto.
Shoga yangu huyo. Karibu.
Nilikuwa ananielekeza na kijora chake hapa, alikuwa anataka nimtobolee. Si unajua tena masuala yetu ya ufundi mke wangu. Niambie. Umenifuata huku huku.
Za saizi.
Duli.
Asma, nimechoka sana. Unajua nimefanya kazi nzito. Kama ingekuwa mwanaume mwingine asingeweza. Leo sitaki kujihusisha na hayo mambo. Naomba nipumzike. Please.
Ah. Sasa kazi gani ambayo inakufanya uwe mchovu kiasi hiki kwangu? Na ukizingatia sote tunafanya kazi kwa bidii. Sote tunachoka kila siku, mchana na usiku. Kwa nini unipe sababu zisizokuwa na kichwa wala miguu? Ili tu uninyime haki yangu ya msingi. Unataka niondoke hapa nikiwa na kiu kiasi gani?
Sasa Asma, wewe unahisi labda mimi sikuelewi unapitia katika wakati gani hapo? Au mimi nakuonea? Sasa basi, Abdalla Bomba yupo.
Kama unaweza mchukue, fanya unachotaka.
Unadhani siwezi? Au unadhani nategemea huduma yako peke yako? Subiri nikuonyeshe.
Haya wali wangu, kila mtu achague mua unaomfaa hapo. Na hiyo miwa mnavyoiona, kila kipisi cha mua kina mafundisho yake. Diana, mbona umechagua mua mdogo? Kuna nini?
Kungwi wangu, mdomo wangu mimi ni mdogo, hauwezi kabisa kula mua mkubwa kama ule aliochukua Shishi, na ndio maana nikachagua huu mdogo mdogo.
Hey, Diana mwali wangu, mdomo wowote unaweza kula mua mkubwa, inategemeana tu. Nisikilize Diana, ukijua mbinu na jinsi ya kuushika, hakuna mua unaoshindikana kutafunika. Na we Shishi, sababu yako ni ipi mwali wangu wa kuchagua huo mkubwa kuliko yote?
Safi sana kungwi wangu, umeniuliza swali zuri sana. Mimi nimechukua hapa mua mkubwa kwa sababu ndio vitu vyangu, yaani hivi ndio vinanifanya mimi niwe strong. Isitoshe, mapambano yangu makubwa ndio yanifanya mimi niwe imara, na sifa yangu ni vitu vikubwa na vizito.
Mwali wangu, nisikilize, unaweza ukawa na mua mkubwa na ukashindwa kuutumia, na yule mwenye mua mdogo akaweza kuutumia.
Oh, kungwi mama we, kungwi mama we.
Kinachohitajika ni akili na mbinu za kivita. Sijui umenielewa mama?
Oh, kungwi mama we.
Mbona umebadilika kiasi hichi? Na hivi ndo naingia kutoka kazini muda huu?
Kazi zimekuwa nyingi sana Miki, alafu mabadiliko ni lazima.
Laiti ungejua, ungetambua. Kijichanganya ukija utakutana nayo. Na kabla yeye namwambia happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear you, happy birthday to you. Hela yako unaila vizuri, hela yako unakula vizuri. Askari kasimama, happy birthday to you.
Shafika nje ni.
Bwana, pokea simu bwana. Yaani inakuwaje yani? Inakuwaje hivi? Yaani mwanamke ananifanyia mambo yote baada ya maandalizi yote ambayo mimi nimeyafanya. Kweli? Eh? Yaani kama mtu ulikuwa hutaki si bora ungesema. Au kama hiyo request imekuwa kubwa ungeniambia mimi niongeze ya kwangu. Mimi najiandaa kwa ajili ya pambano afu unakimbia. Hii maana yake nini? Haya, natokaje kwenye hali hii? Mimi natokaje kwenye hali hii mimi? Natokaje? Ah. Mimi siwezi kuchukua sheria mkononi bwana wewe, kupandisha bendera kwa mkono mmoja siwezi. Na ndio maana nilikutaka wewe uje. Ah, nafanyaje fanya natokaje kwenye hii hali? Natokaje mimi? Ah.
Mbona unaniuza
Sasa unakula tena acha. Ah.
moyo wangu naumiza fundi, wewe ni fundi wa mapenzi. Oh, yeah. Nimejenga hisia zako kwa ustadi, kila kona ya moyo wako nina ramani. Fundi, fundi wa mapenzi, nipo peke yangu hakuna mwingine. Fundi, fundi, fundi wa mapenzi. Oh.
Nyie ngedere, nyie